Chadema itaingia madarakani, hakutakuwa na utambulisho wa kikabila katika nchi hii. Eti unajaza fomu, wewe kabila gani? Mimi Mchaga. Wewe kabila gani? Mimi Mnyakyusa. Mimi Msukuma. Ya kazi gani? Tunatambika. Kama Mwalimu aliuliza, makabila yatabaki mambo ya mila za makabila. Sisi tutajenga taifa la Watanzania, sio taifa la makabila. Mambo ya ajabu yamefanyika nchini, ndugu zangu. Ubinafsi na upendeleo wa kutisha wa kiongozi. Unapewa dhamana ya kuongoza wananchi milioni 60, unakwenda kutafuta kabila au kikosi chako cha ukoo unataka kukiendeleza. Mambo gani haya? Tuliwaambia mnajenga uwanja wa kimataifa Geita, wapi kule Chato. Huo uwanja mtaanika dagaa siku za usoni. Kiko wapi leo Geita? Lakini tumepoteza mabilioni ya fedha. Hatukatai Chato kupata maendeleo, ila maendeleo yatolewe kwa uwiano katika nchi na sio kwa sababu ni nyumbani kwa rais. Kama Chato pana haki ya kuwa na uwanja wa ndege wa kimataifa na kuna sababu, basi na ujengwe. Mbona Mwalimu wa kujenga uwanja Butiama? Mbona Mkapa kujenga uwanja Lupaso kule Mtwara? Au Kikwete ajenge Msoga kule Pwani? Hao nao vile vile walikuwa ni watu wa CCM. Lakini huyu bwana kila kitu kwake Chato, Chato, akatisha wanaume nchi nzima, maprofesa wazima. Tumefikishwa mahali pagumu sana. Hebu fikirieni leo kuna mjadala unaendelea nchini, tuanzishe mkoa wa Chato. Yaani lugha pekee inayoweza kutumia kuelezea jambo hilo ni stupid. Ni hivi, naomba nilifafanue ndugu zangu na niliainishe na sera za chama chetu. Na hii ndio mambo ya viongozi kuichezea katiba. Katiba ya nchi yetu hii tunayolalamikia inatoa madaraka kwa rais kugawa mikoa na kugawa wilaya. Yeye mwenda zake akaona kwanza anzie kwake. Awamu iliyopita Pinda waziri mkuu akajikatia mkoa wake wa Katavi. Kaja Magufuli anataka mkoa wake wa Chato. Kuna vitu vya busara vya kuchukulia kama kweli una nia ya kuunda mkoa kwa nia njema, ikiwemo ukubwa wa mikoa na idadi ya watu. Nikizungumzia mikoa, kwa mfano mkoa wa Geita. Mkoa wa Geita unaokusudiwa kugawanywa, eneo lake la kilomita za mraba ni kilomita za mraba 19,000 tu. 19,592. Ni mojawapo ya mikoa midogo katika nchi hii ambayo kutoka kona moja ya mkoa kwenda kona nyingine ya mkoa ni muda mfupi tu. Nenda kaangalie mkoa wa Tabora. Mkoa wa Tabora una eneo la kilomita za mraba 76,151, karibu mara nne ya mkoa wa Geita. Mkoa wa Rukwa una kilomita za mraba 75,250, mara tatu ya mkoa wa Geita.
Kuunda mkoa. Nani alikuambia maendeleo yanaletwa na mkoa? Sasa wanataka kuunda mkoa mradi tu bwana mkubwa apewe mkoa wake. Wanaona aibu kwamba hiyo Chato ikifanywa mkoa ni sawasawa na kata. Kwa hiyo sasa wanataka kupora majimbo ya mkoa wa Kagera, wanataka kuchukua Biharamulo kutoka Kagera, wanataka kuchukua Muleba kutoka Kagera, wanataka kuchukua Kakonko kutoka Kigoma, wanataka kuchukua Nangara kutoka mkoa wa Kagera. Hii mikoa tuliyokuwa nayo ndugu zangu, watu wana historia nayo. Kwa watu wengine ni utamaduni, kwa watu wengine ni asili. Leo ukienda Kilimanjaro, tuko pale sisi Wachaga na Wapare, tuna utani wa asili, tuna asili ya pamoja. Ukienda kuanza kuvuruga mkoa wa Kagera, unavuruga utamaduni na uchumi na asili ya watu. Alafu ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Hii mikoa hii ya kiutendaji ya kiserikali ni utumwa kwa watu wetu. Wakuu wa mikoa wanakwenda kuteuliwa na rais. Gharama ya kuanzisha mkoa ni mabilioni ya fedha. Tutalazimika sasa tukatengeneze vyeo vya kiserikali. Huyu anaitwa mkuu wa mkoa, huyu anaitwa ras, huyu anaitwa sijui nani. Tunaenda kuunda vyeo ambavyo havina tija kwa maendeleo ya kiuchumi ya wananchi. Badala ya kuimarisha ofisi za wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, tunapaswa tuimarishe halmashauri za wilaya ziwe na uwezo mkubwa wa kiuchumi kusimamia maendeleo ya watu wetu. Tunachokwenda kupeleka kule kwa ndugu zetu wa Chato ni kwenda kupeleka kamanda mwingine wa polisi RPC kwa mkoa wa Chato. Nchi ni maskini. Chadema tunasema hii mikoa yote na ma-DC na marasi wote wa nchi hii, tukikamata madaraka tukabadilisha katiba, hawa watu wanatakiwa wapumzike. Tutaimarisha halmashauri zetu za wilaya na viongozi wote wa kisiasa watatokana na kura za wananchi. Na watu wanapewa vyeo, wanajiundia tu vyeo sasa hivi. Mkoa wa Chato, wacha mkoa wa Chato, sisi Chadema tunasema, angalia hapa tumekutana, hii ni kanda nzima Victoria.